Konde Boy huwaga akizungumza mara zote huwa anapania kweli kweli, na hii imeweza kujionyesha dhahiri kwenye video mpya ya ngoma yake ya Wewe, ambayo video vixen humo ndani ni mama watoto wake kipenzi chake kitarajiwa, namzungumzia Kajala Masanja. Kama umepita vizuri kwenye video hile hatua kwa hatua, umekuwa ukitazama namna ambavyo formulations zilizofanyika, utagundua kwamba Konde kwanza ameweka pesa, na hili ndio swala ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumzia katika safari ya wanamuziki kuonesha ukubwa wao pamoja na kufika kimataifa, ni lazima ufanye investment ya kutosha. So katika hili Harmonize amepata blue tick, amepita. Lakini pia ukitazama namna ambavyo Harmonize amekuja kwa utofauti, tumezoea kuona Harmonize beats zake pamoja na style za uimbaji wake, rhythms na kila kitu zikiwa kwa namna fulani, lakini katika wimbo huu Harmonize design kama beat yake ameipoza kidogo, then amedondoka kigentleman zaidi, sababu pia Hamo sasa hivi ana lifestyles ya kigentle sana. Sijajua ni kwa nini, maybe ni Kajala ushauri wake, ama ni ameamua kuona kwamba this time aishi katika mifumo hiyo, things like that. Lakini yote kwa yote Harmonize chupa lake ni kali vibaya mno. Hata producer Estukizi pia amepita kwenye comments, lakini na ameposti ku appreciate kile ambacho Harmonize na Kajala walichokifanya. Of course ni mambo makubwa na ni mifano mizuri ambayo wasanii na vizazi vipya ambavyo vijavyo vitakuja kushuhudia makubwa ambayo mabradha waliotangulia waliyafanya, lakini pia ni part kama ya kuwapa motivation ya kuendelea kupambania kazi za kimuziki. Yes, trending ni kubwa sana hasa katika kipindi ambacho wasanii wote wakubwa wameachia projekti zao na wote wamewekeza na wameamua kwelikweli kuonyesha ukubwa wao. Ukija kwa upande wa Harmonize ambapo video ya Wewe sasa hivi huko YouTube inasumbua, iko trending na imepata tayari watazamaji zaidi ya million plus ndani ya muda mchache tu. Lakini pia Harmonize mwenyewe amesema siku hizi yeye sio mtu wa kubishana wala kujisifu, lakini kwa alichokifanya katika video hii yeye na Kajala, acha tu ajipongeze yeye na mpenzi wake, yani wajipe maua yao wenyewe kabla ya watu kuwapongeza, sababu chupa ni kali, wameinvest vya kutosha, wametumia muda, gharama pamoja na kila kitu ambacho kinahitajika ili tu mashabiki waweze kuenjoy ngoma hii ya Wewe. E bwana, maudhui yake ni mazuri, lakini pia namna ambavyo Harmonize amededicate kwa mpenzi wake. Konde bwana ni mtu wa mapenzi, ameweza kutoa expression za yale ambayo anayafeel kwa mpenzi wake, na akazungumza kwamba hata kama ingetokea kuchagua dunia na yeye basi angemchagua yeye. Yote hii ni expressions ambazo Harmonize huwa anazitumia mara nyingi katika ngoma zake za love, lakini pia na jinsi ambavyo amekuwa akionyesha jinsi anavyojali na anavyokuwa kwenye mahusiano, jinsi anavyo perform na anavyojitoa kwa wenza wake. So yote kwa yote ngoma hii bwana imekamilika, iko poa. Video ni kali sana. Harmonize ameua, director Kenny amefanya unyama mzuri na ameonyesha ubunifu wa kutosha. Kila siku amekuwa akiweka mabadiliko mapya katika ngoma zake. So hayo ni miongoni mwa mambo machache ambayo tumekupa siku ya leo katika story mbili tatu, uchambuzi wa ngoma ya Harmonize imetisha ile kinoma noma. Nikukumbushe tu hii ni Tanza Live TV, sehemu ambapo utapata habari pamoja na exclusive news zinazoendelea kutrendi kila siku. Jambo la kufanya wewe ni kuweza kujiunga nasi hapa, kaa nasi ili upate miendelezo ya kila siku. Gusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification then uhit subscription button. Mimi niseme tu have a good day.